Ama hiyo ni amri? Nimesikia tu mambo mengi, lakini sote Waislamu na waombeni tuombe Suratul Fatiha kwa sababu hiyo ndo ufunguzi wa kila kitu. Sisi tunaambiwa kwamba tukianza jambo lolote tuanze kwa jina la Allah na bismillah ilikuwa imetosha, lakini sote kwa pamoja tusomeni Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Kwa hivyo nafikiri ni muda wetu mzuri. Alafu namuona kaka yetu kwa umbali. My brother, you are very far and we need you here. Welcome. There is a place you can come and sit down. Yeah, welcome very much. Lazima tutambue uwepo wako kwa sababu tunajua kwamba wewe ni mwalimu. Karibu sana ndugu yetu Yakin. Nafikiri kama sijakosea jina. Naam. Hakim. Karim. Sawa, karibu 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 sana. Nafikiri you are very welcomed. Okay. Namuona pia msomaji ametuatua kwenye viwanja. Abdul Kadir ako hapa. Alafu naona mandhari leo mazuri. Yaani ni kama hatujabakisha kazi mingi. Dasha amebakisha tu kutamka shahada leo. Alafu tumalize mambo. Acha tusubiri gari litoke ili tupate kiwanja kizuri cha kuweza kugaragazana vyema. Leo mada ambayo iko juu ya meza, mada ambayo inahusika hii leo ni mtume kwa ulimwengu mzima. Na mimi ni wosia tu nitatoa kwa walimu wetu wawili wa pande zote mbili. Tafadhali, kunazo maandiko nyingi katika mada hii ambayo pengine zitaendelea zikisomwa huwa zitaleta jazba au zitaleta rapture, na waombeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu muachane nazo. Naam.
Kijana wangu anaitwa Hashim. Kijana Abdulkadir kama ako hapa kuja.
Haya. Hashim Abdul Kadir, kama uko Inadi, mzae anakutaja hapa, njoo uonane naye. Kwa hivyo nimesema kwamba pande zote mbili jaribini leo, at least msiwashambulie manabii. Manabii muachane nao, lakini vitabu zisomwe jinsi zilivyo. Tunajua kwamba kunayo mambo mengine yakisomwa yatakuwa ni kiatu kimefunguka kamba, na leo sioni watu wengi wamevaa viatu zina kamba. Kwa hivyo nitaalika mwalimu kwa upande wa Kiislamu aweze kuanza mada ya leo kwa dakika 20. Dakika 15, muda umekwenda sana. Dakika 15 nafikiri zitakuwa sawa. Naam, Abdul Kadir.
Sawa, inshallah. Kuna huyu kijana wangu anaitwa Hashim. Kama ako hapa kuja nimpatie kitabu apeleke misikiti. Kijana wangu Hashim nilimwambia nikute hapa. Kama uko hapa njoo mara moja upeleke hizi vitabu imetolewa sadaka, na tumfanyie Fatiha huyu ambaye ametoa sadaka.
Na leo pia ndio siku yetu ya mwisho ya muhadhara hapa. Kwa hivyo tuchukue nafasi yetu, na pia naomba kwa vile naona kina dada wanapenda pande hii, wale dada zetu wako huko ndani kama hapo nyuma hapa, afadhali mkuje pande hii. Ni vizuri kina dada mkiwa sehemu yenyu peke yenyu kama ilivyo nidhamu katika Uislamu.
Alafu hapo asonge nyuma hivi hapo.
Alafu turudi nyuma uwaja, tupanue uwaja kidogo. Hii sehemu wakae kina dada, itakuwa at least ni katika nidhamu nzuri za Kiislamu. Si mnamuona Dasha polepole tu ako na kanzu yake ya bida inafagia paka chini. Kanzu ya kufagia mpaka chini ni bida. Katika Uislamu tunaambiwa wanaofaa kuvaa kitu inafagia paka chini ni wanawake. Kwa mwanamke haina shida, lakini tumkubalie, hajajua ndio anajifunza funza, ndio naona yake inafagia paka chini, ni mtu wa bida. Kwa hivyo bwana mwenyekiti, samahani kwa muda kukukata katika muda wako, nampatia bwana Abdulkadiri aweze kusimamisha mada. Mada ni kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume wa dunia mzima? Leo mimi niko hapa masikio tu.
Nataka kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri maudhui ya leo kwa dakika 15 tutaweza kuzungumza kuhusu nani mtume wa dunia mzima. Kwa imani yetu sisi, nafikiri hata juzi niliguzaguza sana kuhusu Nabiullah Isa bin Maryam, ama Yesu alitumwa.
Haya, wamesimamisha nini leo ilalishwe.
Yesu ametumwa Rivasaika.
Kidogo tu mwalimu. Sawa.
Yesu ametumwa kwa Bani Israel na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa dunia nzima. Qurani 25:51, twende kazi.
Haya, Qur'ani 25:51.
51. Ndio.
Inasema hivi mwalimu, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Aha. Ndio. Aya 30 51.
25:51 ama. Na kama tungetaka tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao,
Ndio. Hapa Mwenyezi Mungu anasema kama tungetaka tungepeleka kwa kila mji mwonyaji wao. Aha.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Tumekuleta we Nabii Muhammad kwa dunia nzima.
kwa watu wote.
Lakini Qur'ani imeeleza wazi kwamba Nabiullah Isa bin Maryam alitumwa kwa Bani Israel. Ndio maana walichagua wanafunzi wangapi? 12. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, Andrea nduguye, Yakobo Zebedayo, Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo, Thadayo, Simoni Mkananayo na Juda Iskarioti. 12. Alafu kabila ya Bani Israel ni 12. Nyakati wa kwanza 2:1, ukurasa wa 440.
Nyakati wa kwanza, Nyakati wa kwanza 2:1.
2:1. Aha.
Inasema hivi mwalimu, Nyakati wa kwanza 2:1.
Ndio. 2:1.
Nishafika.
Haya.
2:1 inasema hawa ndio wana wa Israeli: Rubeni, Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Zabuloni, Dani, Yusufu, Benyamini, Naftali, Gadi, Asheri, wana wa Yuda.
Ndio. Ribioni 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hawa ndio watoto wa Yakub, watoto wa Bani Israel: Ribioni, Simeoni, Lawi, Juda, Iskari, Zabuloni, Dani, Yusufu, Benjamini, Naftali, Gadi na Asheri. 12. Yesu anasema nyinyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika ufalme wangu, nami nawapa nyinyi ufalme kwenye kiti cha utukufu wake. Mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Bani Israel. Ndio Biblia inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Nafikiri ni Matendo ya Mitume 5 mstari wa 31.
5:31 inasema hivi, 5:31 Matendo ni ya Mitume.
Aha. Ndio. Ndio.
Inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Aha. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, ndio, awe mkuu na mwokozi.
awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Aha. Ndio, awape Waisraeli, sio dunia nzima. Waisraeli ni kabila 12 ambayo mimi nimekutajia: Rebioni, Simeoni, Lawi, Juda, Iskari, Zabuloni, Dani, Yusufu, Benjamini, Naftali, Gadi na Asheri. Angalia mission ya Bwana Yesu. Uko na implemento hapo?
Imprimato mwalimu iko hapa karibu na mimi.
Iko iqabda. Implemento iqabda. Haya, Mathayo 10:25 mimi nasoma.
Mathayo 10, Mathayo 10:25 inasema hivi,
25. Aha. Ndio.
yamtosha.
Mathayo 10:25, watakapowafukuza katika mji huu.
Mathayo 10:25
Mathayo 10:25.
ndio hiyo nasoma, Mathayo 10:25 23.
23. Watakapowafukuza.
Inasema lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Kama mfano tuko hapa Kenya, wakiwafukuza Isiolo, endeni Nanyuki, endeni Marti, endeni Marsabit, bado mko Kenya.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Hata piga sherehe yake hapo.
Mtuzi wake wa 23, ujio huo wa mwana wa Adamu.
Angalia, ni Biblia sio Qurani.
Inasema ujio huo wa mwana wa Adamu, yani Yesu,
Hauhusiki na dunia nzima,
haihusiki na dunia nzima.
bali inawahusu Waisraeli peke yao.
Takbir. Qur'ani ni wazi, inasema in huwa illa abdu an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Israil. Jesus Christ was no more than a servant, we granted our favor to him and we made him an example to the children of Israel. Ikasema those 12 of Jesus sent forth charging them, go not into the way of Gentiles and into any city of the Samaritans enter ye not, but go rather to the lost sheep of house of Israel. 15:24 Mathayo. Turudi kwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi.
15:21.
24, anzia 21.
21.
Ndio.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananeo wa mipaka ile akatokea,
Mwanamke Mkananao, yani mwanamke Mkanani.
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio. Huyu mwanamke Mkananayo ni jirani na wana wa Israeli, anaomba msaada kwa Yesu, anasema binti yangu amepagawa na pepo.
Wala Yesu hakumjibu neno.
Yesu alimuignore, alimnyamazia kwa sababu aliona huyu ataleta shida. Mimi nimetuma kwa wana wa Israeli, anataka nini?
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio. Wache ende zake, kwa maana mwanamke anatusumbua, acha ende zake.
Akajibu akasema, sikutumwa, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Ndio. Yesu anasema I didn't send except to the lost sheep of house of Israel.
Na wanafunzi wakamwendea wakamwambia akisema, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Akajibu
Akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ila, endelea.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, Bwana, unisaidie.
Mwanamke akasema Bwana unisaidie.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Na kufanyaje? Yesu anasema it is not fair to take children's bread and throw it to the dogs. Ndio maana mzaire moja aliimba akasema, boy na komitu naka Yesu Kristo maana nzambe hazali mondele. Hazali mondele asema bona boy na komitu naka. Bono anasema boy na komitu naka, sisi tunashangaa. Yesu Kristo maana nzambe hazali mondele. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni mzungu. Afrika tauti wapi? Sisi wa Afrika mtume wetu atakuwa ni nani? Akasema koleha nanga nzambe. Asa mimi nashangaa sana. Ayokata nganazili pe mwana moto. Mimi kwa ni mtoto wa binadamu. Nakokate na makambo likolo ya nini nami nyoko. Kwa nini unaacha mimi nateseka na hangaika? Akasema wamaka petongo iso tata nzambe ya kaka kolela nanga. Mawa bongo isali mpe bolozi ya sosie yango na komi kosila nzoto. Mtume wangu sio mwingine ila ni nani? Mtume Muhammad. Yesu ametumwa kwa Bani Israeli peke yake. Ndio unasoma katika Mathayo 2:6 inasema, Oh Bethlehem in the land of Judah are by no means least among the rulers of Judah, for from you shall come a ruler who will govern my people Israel. Soma 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo Mtakatifu inasema, naye Bethlehem katika nchi ya Yuda, huo mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Watu wangu bas. Qur'ani sura 3:49, twende kazi.
3:49.
Ndio.
Tunaenda kazi.
Aha.
3:49 inasema hivi mwalimu, inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Ndio. Haya. Ndio. Qur'ani inasema wa rasulan ila bani Israel and appoint him a messenger to the children of Israel. With this message I have come to you with a son from your Lord. Endelea hapo.
kuambia nimekujieni na hoja kutoka kwenu, akutoka kwa Mola wenu.
Ndio. Khalas, simamia hapo. Kwa hivyo Nabii Isa bin Maryam yeye alitumwa kwa Bani Israeli, hata ukisoma katika sura 61 aya 6.
61:6 inasema, 61:6, nimefika kusoma tu ndio nimebakisha.
Ndio. Ndio.
61:6 Inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Aya. Ndio. Ndio. I am a prophet from God sent to thee, you people Israel.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
And confirming the law of Moses which was before me.
na kutoa habari njema ya mtume
Ndio. And given a glad tidings of a messenger to come after me.
atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Ahmad Muhammad.
Na maana ya majina yote mawili haya ni moja.
Maana yake
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri.
Tosha gari. Unajua jina Muhammad, Muhammadun, ukiangalia the word Muhammadun huwa ismun liman kathurat khisaluhu alhamida, maana yake ni msifiwa. Ndio juzi nilisoma hapa Biblia ya Kiyahudi wakati Mtume Muhammad anatajwa katika Biblia Hebrew manuscript. Unajua Yesu hakuwa anaongea Kiswahili, Yesu alikuwa anazungumza lugha ya Kiebrania kwa ya lugha ya dini, lakini lugha ya kitaifa ilikuwa ni lugha ya Kiaramatic, lugha ambayo alikuwa anazungumza na Nabii Isa bin Maryam. Ukiangalia The Songs of Songs chapter 5 verse 16 katika original Hebrew manuscript lugha ya Kiyahudi utakuta Mtume Muhammad anatajwa. Anasema hiko mamitakim vikhule mehmedim zehedode vezer'i benete Yerusalem. Hiko maana yake ni kinywa chake. Mamitakim vikhule mehmedim, kimejaa maneno matamu. Muhammedim. Im ni respective word kwa lugha ya Hebrew. Allah anaitwa Elohim kwa lugha ya Kiyahudi. Elohim. Elo ukiongeza im inakuwa ni respective word. Hiko mamitakim vikhule mehmedim zehedode vezer'i benet Yerusalem. Mimi najua mpaka lugha ya Yesu. Hata Yesu akikuja hapa tunaweza tukabonga naye kwa hiyo hoteli, lakini ndacha hawezi. Hata tunaweza kufanya mpango, hata tu nisiendelee zaidi.
Ataongelesha ulize lugha yake Yesu.
Unajua atakuja kunikanyanga, mimi najua hapa. Sasa angalia Mtume Muhammad Efeso 1:13.
Waefeso, yani unazungumziwa na Yesu usikii vile anasema.
1:13. Unajua ndacha mimi nampenda sana, ako na hekima. Tena ni msomi usimuone hivi, inshallah siku moja atajua. Mimi naona dalili atakuwa mzuri inshallah. Takbir wangapi atampokea akikuwa Muislamu? Ni mtu mzuri huyu, ni msomi kabisa, usimuone hivi. Soma 1:13.
Waefeso 1:13 Inasema 1:13 Waefeso, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Haya. Nanyi pia. Aha. Aha. Habari tena kumwamini ndio ya Roho aliye anatoka wapi? Mtume gani ametoka Arabuni Waislamu?
Muhammad.
Tunajua Yesu alitoka Uyahudi, nawe Bethlehemu Efrata, ulio mdogo kama katika maelfu ya Yuda, kwa kuwa kwako ataniondokea moja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ndo Nabii Isa bin Maryam. Lakini huyu anayetajwa katika, pia ukiangalia nenda Mwanzo 20:17 20
Mwanzo 17:20.
20. Aha.
17:20 inasema hivi: na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana, atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ah. Ndio. Taifa kuu ni taifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ukisoma Yohana 3:16 16, hebu soma 16.
Yohana 3:16.
Aha.
Kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ah. Ndio. Aha. Aha. Basi hiyo ndio Suratul Fatiha yao. Unajua imeandikwa mara ya kwanza, ukisoma Mathayo imeandikwa 85 AD. Yesu alikuwa mwaka 4 BC, akapaa mbinguni mwaka 49 BC. Marko imeandikwa 66 AD. The Book of John imeandikwa 90 AD. Na the Book of Revelation 248 AD. Wakati maneno ya Nabii Isa inatafsiriwa kutoka kwa lugha ya Kiebrania ikaingia moja kwa moja kwa lugha ya Kigreek, jina ya Mtume Muhammad ilitolewa na mzungu anaitwa James William Tyndale. Jina Mtume Muhammad ilikuja kuondolewa, wakaanza kutegemea Yohana 3:16 ambaye mara kwanza ilikuwa kwa lugha ya Kigreek, Inasema poinche idio hatanto il mondo ce hadato il suo yogunito figliolo fince ce crede in lui non parisca ma abbia vita eternale. Yaani nasema maana yake kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. The word Jesus nilisema juzi hapa ni abbreviation, ni mtume kwa Bani Israel, lakini jina halisi ya Nabiullah Isa bin Maryam anaitwa Yeheshua. Hiyo ndio jina lake halisi, Yeheshua. Manabii wote walitumwa kwa wana wa Israeli peke yake, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isaya 21:13, nafikiri bado sijasoma.
Bado hujaisoma.
13 Isaia.
21:13 Isaya. Ufunuo juu ya Arabuni.
Ndio. Unaona revelation concerning Arabia, lakini Biblia ya King James Version inasema oracle concerning Arabia. Angalia katika dictionary the word oracle, alafu utakuja kuniambia ni nini. Soma.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Tosha, nenda 29:9 sasa. Angalia the word iqra, ile sura kwanza inamteremkia Mtume Muhammad imeshatajwa.
20 na ngapi?
9 anzia 9.
20 Isaya.
Isaia
Isaya 29.
9.
Ngojeni mstaajabu,
Waislamu ngojeni mstaajabu.
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, wamelemewa wala si kwa mvinyo, wamelewa wala si kwa mvinyo,
Ndio. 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 Ndio.
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo, kwa maana Bwana
Ndio. Ndio.
amewamwagia.
Enda 1 mpaka 11.
Baa 11. Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa akisema, tafadhali ukisome hiki.
Ndio. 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 Asiye na maarifa. Kisome hivi.
Akasema, siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Anasema siwezi kusoma, ma ana biqari, si mimi sio msomaji.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali,
Akaambiwa nini?
kisome hicho tafadhali.
Iqra. Hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafikiri nimekomea kwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you. Barakallahu fikum wa zawadakallahu rizqa wa taqwa. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu. Nafikiri mada imewekwa vizuri na ikafundishwa. Na nilisema kwa darasa moja inawezekana wengine wanafunzi wakaelewa na wengine wakatoka nunge. Yaani sasa tunataka tuangalie, je, upande wa pili wamefahamu jambo hili ama neno hilo lililozungumzwa kwa dakika takriban 15 na alafu na moja ya bonus. Namkaribisha Francis Dacha. Karibu sana. Leo naona unapendeza na kanzu nyeupe pepepe.
Aya, kwanza sijui kwa nini hii kanzu yangu inawasubua. Na hii ni nguo kama nguo zingine. Kama ingekuwa ni nguo ya dini hawangeniuzia. Lakini kwa sababu ni nguo kama nguo zingine ndio naona ninavaa. Na hakuna aya inasema kanzu ni nguo ya dini fulani. Kwa hivyo mimi nimevaa kwa sababu ni nguo kama nguo zingine. Kulingana na Qur'ani ukisoma 16:81 inasema Mungu amepeana kanzu kwa ajili ya joto au baridi. Na hapa kuna joto.
Inasema hivi 16:81, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi na baridi.
Hebu soma. Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Hey. Kwa hey. Joto na nini? Ndio mimi leo nimesikia joto nikasema acha nivae kanzu. Si kwa sababu ya dini ati nitasilimu. Mimi hata mkituma nani anilazimishe kusilimu, mimi nampiga mawe. Siwezi abadan. Sasa tuingie kwa mada. Mada ya leo iko na anwani. Anwani inauliza ni nani mtume wa dunia? Na si kusema tu ni mtume, lazima awe na faida kwa watu wa dunia, awasaidie.
Awaokoe, awapeleke kwa Mungu, awarudishe kwa Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya huyo nabii wa dunia nzima. Msemaji wa kwanza amejaribu kama awezavyo kumuinua Mtume Muhammad na kuonyesha ya kwamba Yesu alitumwa kwa Israeli peke yake. Hiyo ndiyo kazi ambaye amefanya. Lakini kitu ambacho ninataka nimkumbushe ni ya kwamba ninaona kana ni msomi wa lugha, lakini kidogo ana shida ya kuelewa majina fulani katika Biblia.
Mwalimu, lakini tumeshukuru katika lugha yake ya Lingala amekubali ya kwamba anasema na kanisa kapona nini Yesu mwana wa Nzambe azamondele.
Naam.
Ninafikiria kwa nini Yesu mwana wa Mungu ni mzungu. Tunakushukuru kukubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Abarikiwe. Sasa hiyo ndio tukisema ako tayari anakuja kubatizwa, sio mimi kwa kuvaa kanzu. Kama leo ningetamka maneno ambayo yanaweza kukubalika na Uislamu, ndio mngesema niko karibu kusilimu, si kuvaa kanzu. Sasa nilikuwa naelezea nini? Amesoma Waefeso 1:13.
Waefeso 1.
Pole pole Paulo. Ile andiko ikasema Arabuni ya roho. Arabuni ya roho. Ukiangalia hilo jina Arabuni limeanza na small letter. Ukisoma kwa Kiingereza halisemi Arabu. Lakini mahali amesoma 21:13 kitabu cha Isaya inasema ufunuo juu ya Arabuni katika msitu wa Arabu mutalala. Kwa hivyo kumetabiriwa Waarabuni kuna usingizi, si nabii kulingana na andiko hiyo mutalala. Kwa hivyo ni usingizi unatabiriwa hapo, si nabii. Tena lile jina Arabuni liko na capital letter A. Ukisoma kwa Kiingereza inaleta Arab, lakini ile ya 13 haileti Arab. Sawa eh? Kama huamini hiyo utasoma kwa wakati wako. Niko na dakika 15, sitatumia dakika zangu kwa hiyo. Sasa kitu ambacho nimeona kinamsumbua yeye katika Biblia kwanza ni aya kidogo. Amesoma 10:5 Mathayo. Mathayo ananukuu Mika. Hiyo ndiyo taratibu wa kusoma Biblia. Ewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo katika elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea mtawala atakaye washuka watu wangu Israeli. Sasa yeye akisikia tu hapo anasema, si unaona huyu Yesu ni kwa Israeli peke yake. Lakini haya maneno Mathayo ananukuu Mika. Nipe Mika 2:5 sasa.
Mika 2:5
Sasa mimi niendelee na ule unabii, sio Israeli peke yake. Yesu anaenda zaidi ya Israeli. Na tukienda na hiyo basi mtume wenu kwa mujibu wa Qur'ani mtafungia yeye kwa Waarabu. Nitakusomea maandiko yamemfunga kwa Waarabu. Uje umtoe kwa Waarabu ulete hapa Isiolo tuone. Soma maandiko.
inasema katika Mika 2:5 inasema, kwa hiyo hatakuwa na mtu hata 5:2 Mika inasema hivi katika 5:2, bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Safi. 5:2. Ndio. Ndio. Uliye katika Ndio. Ndio. Sasa ile aliyosoma Mathayo ndio hiyo, lakini imefika hapo. Sasa wewe endelea.
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Ndio. Safi.
Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu.
Maliza. Kwa sababu hiyo kwake ndio.
Ndipo hayo mabaki ya nduguze watarudi wana wa Israeli, naye atasimama na kulilisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Watawarudia wana wa Israeli. Maliza. Naye atasimama. Ndio. Maliza. Ndio. Maana
Maana sasa atakuwa mkuu, atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
hata. Kwa hiyo ule unabii ulikuwa na kuendeleza. Utasikia mwingine akisema hatuongelei ukuu, tunaongelea utendakazi. Sasa nitakungoja kwa hiyo uwe umejichimbia shimo kwa mtume wako. Sasa kitu kingine ambacho ametumia ni Mathayo 19:28. Tena akakata nusu bado. Pale ambayo inasema wataketi katika viti 12 za wana wa Israeli. Bado ilikuwa inaendelea. Kwa nini hukuendelea?
Sasa nisomee hapo 29.
19:29.
Ndio.
Na kila mtu aliyeacha nyumba.
Sasa unaona pale juu imekuwa kabila 12 za Israeli. 29 inasema kila mtu. Sasa hao kila mtu ni Israeli. Sasa bora yeye hakusoma hapo. Kwa hivyo kuna kazi mbili, anaanza nyumbani Israeli, baadaye anatoka nje Israeli. Unaona? Ndio naona Yesu hata wanafunzi wake walitoka mpaka nje Israeli. 26:13 Mathayo. Yesu amepewa Injili. Sasa kama Injili ingekuwa ni ya Israeli, haya maneno Yesu angetamka. Kwa hivyo nyinyi Waislamu ndio hamuelewi kazi ya Yesu hapa duniani. Si Israeli ndiye muokozi wa dunia. Leo nataka Waislamu mniambie, mtume huyu wenu ambaye sisi hatumkubali. Unajua nyinyi mnakubali Yesu ni nabii, lakini kwa Israeli. Sisi mtume wenu hatumkubali, hata ametumwa popote. Waliomtuma si Mungu kulingana na sisi. Na hiyo hamfai kutulazimisha. Hiyo lazima tuwe na haki ya kumkataa kwa hoja. Unaona? Na nyinyi muwe na haki ya kututhibitishia tumkubali. Kwa hivyo usilazimishe ati lazima nimkubali. Hapana. Soma andiko.
Inasema, amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii,
Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii.
katika ulimwengu wote.
Sasa naomba andiko kama hiyo kwa mtume wenu, ulimwengu wote, ulimwengu wote, ipatikane andiko kama hiyo, ulimwengu wote. Mimi najua katika Qur'ani kama andiko ambalo amelisoma huyu 25:51 Qur'ani, alafu akaweka maneno yake. Lile andiko linasema tumekuleta kwa watu wote, naye akasema ulimwengu mzima. Watu wote ni ulimwengu mzima. Hata saa hii Ruto ni rais wa watu wote, lakini Kenya, kwani ni rais wa Tanzania? Ruto ni rais wa watu wote wa Kenya. Pia hiyo andiko Muhammad ni mtume wa watu wote, lakini nitakuonyesha akina nani. Nyinyi nyote ni abiria wa Yesu, ni vile mmekuwa vichwa gumu mkatoka. Msomaji, sasa naomba niwaonyeshe Waislamu mtume wao waliomtuma walimtuma wapi?
Mwalimu,
Kwanza nipe Qur'ani 4:79.
4:79 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi, Katika 4:79, wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ndio. Safi. Maliza.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Maliza.
Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ndio. Hey.
Nasi
Sasa sikiliza kwenye pointi hapo. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
third party hapo Kuna waliomtuma Mungu akaangalia. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo Mungu alikuwa shahidi hawa wakimtuma. Kwa hivyo kwanza Mungu nimemuondoa, nimeweka nasi. Muje mtuambie hao ni akina nani hao walimtuma. Ai, sasa nawauliza nyinyi mliomtuma sasa mlimtuma wapi? Nisaidie 28:46 Qur'ani.
28
28:46 Qur'ani.
Inasema hivi.
Inasemaje?
28:46 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Wala hukuwa upande wa mlima,
Wala haukuwa upande wa mlima
tulipomnadia Nabii Musa,
tulipomnadia Nabii Musa, lakini kutumwa kwako
lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako, ili uwaonye watu
Sasa hiyo ndiyo kazi, ili uwaonye watu wasiojiwa na nini?
wasiojua na muonyaji, Na muonyaji.
Oh, kumbe duniani wengine walikuwa wametumiwa mitume. Kuna watu tu walikuwa hawajatumiwa. Mtume Muhammad akaambiwa wewe enda huko. Sasa wacha niulize, kweli walikuwa wametumiwa mitume wengine? Hebu nipe Qur'ani 10:47.
10:47.
Hii mada tamu sana, lakini leo naipeleka kwa sababu niko Isiolo. Kama ningekuwa mahali ingine, ingekuwa patashika suruali kushanika. Ninaipeleka Kiisiolo.
10:47 nasema, Na kila umma ulikuwa na mtume.
Twende. Kumbe kila umma walikuwa na nini?
Na mtume.
Sasa mtume akatumwa kwa wale wasiokuwa na mtume. Ni akina nani? 34:44 Qur'ani.
34:44.
Kitabu cha Qur'ani Inasemaje?
Inasema hivi. Katika
Wakapewa Mtume Muhammad. Alafu nyinyi watu wa Isiolo hata mnasema Muhammad ni mtume wenu. Mtume wa Arabu mlimchukua wa nini? Ndio naona Qur'ani mnakariri Kiarabu, tafsiri hamjui. Mimi najua. Utasikia Muislamu anasema herererere, herererere, muulize, tuambie ulisomaje? Hajui maskini. Kwa sababu ni ya wenyewe, si yako. Sasa yule anakuja kuniambia Yesu hakuna lugha hajui. Unataka kuniambia hata mimi niko nifuata mwenye anajua lugha moja? Hata Kiebrania tu. Yesu akija hapa ataongea Kikuyu kama mimi. Wewe unacheza wewe. Yesu anaongea lugha zote, anajua. Msomaji, kwanza tumepata Mtume Muhammad kwa Waarabu.
Mwalimu, kwa Waarabu,
Sasa mahali anaweza toka aende, akitoka kwa Waarabu, labda aende hapo kado kado, hapa Madina.
Maka, Madina, Jida.
Ndio naona alikuwa pole pole Paulo alikuwa anaenda Madina, Maka, Madina, Maka. Kwa nini? 692 Qur'ani.
692 kitabu ni cha Qur'ani.
Mimi nawagoja na Maka iko katikati ya ulimwengu, hapo ndio nawagoja, hapo ndio inakuwa kifo chenu. Soma andiko.
Na hii Qur'ani ni kitabu kilichoteremsha chenye baraka nyingi, kinachohakikisha yale yaliyotangulia, na ili kiwaonye watu wa mama wa mji wa Maka na watu walio pembezoni mwake.
Ehe. Chenye twende. Aha. Ndio. Wa mama na nani? Na walio. Basi hapo pembezoni nitakuonyesha walio pembezoni wa Maka ni akina nani. Si nyinyi watu wa Isiolo. Ndio unaona katika Qur'ani 26 214 anaambiwa waonye jamaa zako walio karibu nawe. Hebu soma andiko hiyo.
26 214 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi: na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe.
214. Safi. Nani? Basi kwa hivyo Waarabu walitumiwa Muhammad. Nyinyi ni abiria wa nani? Sasa sikia. Yesu lazima kazi yake ingeanza kwa Wayahudi. Baadaye nini kifanyike? Waraka wa kwanza Yohana 2:1 hadi 2.
Watoto wangu wadogo,
Biblia kwanza inaanza inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba.
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki,
Kwanza Yesu ni mwenye haki
ndiyo kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
kwa ndio. Maliza. Andiko ambaye hauwezi kuona kwa Qur'ani ati Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote, utasikia tu walimwengu, walimwengu. Lakini ukisoma Qur'ani 3:33 kuna wengine walitumwa kwa walimwengu wa zama zao na si dunia mzima. Kwa hivyo walimwengu hawawezi kuwa ulimwengu mzima. Yesu anaambiwa yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Wote.
Nisaidie Qur'ani, Yohana 4:42.
4:42 kitabu ni cha Yohana.
Na nimewaambia hii mada niko na njia kama tano za kuifundisha hii mada. Leo nimeifundisha Kiisiolo. Kama unataka kujua namna naifundisha kwa njia nyingine, ingia kwa simu yako, andika Biblia Nuru ya Dunia, subscribe hapo. Hiyo ndio YouTube yangu hiyo. Hiyo ndio YouTube yangu, Biblia Nuru ya Dunia. Sasa kama unataka kusikia namna nafundisha kwingine, sio Kiisiolo, ufuate hapo, utasikilia hapo. Hapo utanifikia mahali nitakuwa. Lakini saa hii nikidhubutu tu. Soma andiko.
Inasema, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Inasemaje? Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi kwamba nani?
maana sisi tumesikia wenyewe, tena tunajua ya kuwa hakika huyu
Yesu. Yesu.
ndiye Mwokozi wa ulimwengu, wa ulimwengu
Yesu ni mwokozi wa nini? Na injili yake inahubiriwa ulimwengu Ndio naona tuko hapa Isiolo kuhubiri injili.
wote.
Sasa nyinyi nani aliwaambia mkuje hapa muhubiri Qurani ya Waarabu? Nyinyi mmefanya makosa ya jinai, mwatakikana kufungwa jela nyote kwa vitabu vya wenyewe mlileta hapa Isiolo.
Haya, umeanza zile mambo zako. Sawa sawa.
Lakini inaleta raha zaidi kuona kwamba Waislamu, Wakristo tunakaa pamoja, tunazungumza maneno ya Mungu bila wasiwasi, wahaka ama hata purukushani. Nafikiri sitapoteza muda mimi, namwachia mwalimu aje amchunguze, aone kama alipinda, amepita sawa wapi, amwekee tick mahali ambapo anafaa na amwekee wrong mahali ambapo amenoa. Naam, karibu kwa dakika 10.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alafu bwana mwenyekiti, kabla ubonyeze, huyu aniodolee hiki kikamera hapa akiweke huko kando, nataka kuona msomaji wangu Shitwe.
Rivasaika
Wewe uone Saidi anamelemeta Shitwe.
katika jina lako.
Ako na nuru, sio kama Dasha amevaa kanzu lakini bado nuru hamna, bado yuko kwa giza.
Anakaa ni kama amevaa gunia.
Kwanza Dasha, hizo vitisho vitisho vyako sijui unafanya kiisiolo Isiolo, unafanya sijui kivipi, fanya kivyovyote ambavyo unaweza. Mimi nimezoea, tumepatana na wewe Kimombasa Mombasa, tumepatana na wewe Kinairobi Nairobi, tumepatana na wewe Kinakuru Nakuru. Kwa hivyo mimi hakuna njia utapita ambayo siielewi. Kwanza huyu jamaa, yani kweli Dasha wewe ni ilifaa uende Churchill. Ukienda Churchill kidogo utakuwa mchekeshaji mzuri. Ameanza ametuambia kwamba Muhammad anaambiwa waonye jamaa zako wa karibu. So Muhammad ametumwa kwa wale Waarabu, lakini alipotoka kwa Muhammad akaja kwa Yesu, akasema Yesu alikuwa aanzie kwa Israeli kwanza ndio aende kwa ulimwengu mzima ama kwa dunia nzima. Lakini anaumwa Muhammad akianza kwa watu wake alafu aje kwa dunia mzima. Unamuona huyu?
Ni janje.
Yaani kwa Muhammad inakuuma, hutaki yeye atoke kwa Waarabu aende kwa Wakikuyu, lakini unataka Yesu aanze kwa Wayahudi alafu aje kwako Kikuyu. Alafu anasema Yesu aliongea Kikuyu. Wapi Oladoe? Yesu Kikuyu afai kuja uombe maombi ya Kikuyu hapa, akisikia mimi naenda kanisani hawezi sikia.
Mwalimu aliona zile movie zao za Nazareth imetafsiriwa Kikuyu.
Yesu anazaa tule tu video tule tusimama tunaongea, Yesu anaongea Kikuyu.
Tunaongea Kikuyu. Aliona hiyo akaona ni Yesu.
Shitwe. Msomaji, kwanza amesema kwamba Yesu awe mwokozi na mpatanishi wa dhambi za ulimwengu mzima.
Mwalimu,
Hebu sikiliza hii vizuri, kitabu cha Matendo 5:31.
Matendo,
Hapa hatuzungumzii mambo ya dhambi, tunazungumzia mambo ya nani katumwa kwa ulimwengu mzima, mambo ya kusamehe dhambi, mada zingine. Teremka chini, maana umeenda kwa dhambi, mimi nakupeleka kwa dhambi.
mtu huyo
Mtu huyo ambaye ni Yesu,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Yesu awe mkuu na mwokozi na nini? Kwa hivyo Yesu ametukuzwa, awasamehe kina nani?
Waisraeli,
Amesikia hiyo, ametuma Paulo kitabu kingine, ni aende alete hapa, mimi nasubiri hapa. Yesu ametukuzwa, asamehe kina nani?
asamehe Waisraeli.
Akasoma Qurani 6:92 kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wa Maka na watu walioko katika nchi zilizo pembezoni mwake. Akasema walioko katika pembezoni wa Maka, nijaribu kusema ni dunia mzima. Nikisema atakuja ataonesha kina nani walioko pembezoni. Sisemi mimi, Qurani iseme. Uje ulete zako bwebwe na historia na hadithi zako za tanbihi pale, nije nikupitie nikufute pa. 42:7 Qurani.
42 7 Qurani 42:7.
7 Qurani. Ndio. Anasema tunaumwa na kanzu yake. Haituumi, matatizo inafagia chini kama nguo ya mwanamke. Teremka chini. Ndio.
Hiyo kali. Na namna hivi tumekufunulia Qurani kwa Kiarabu.
Na namna hivi tumekufuna. Hata wa Nigeria wanavaaga hizo nguo. Hatuna matatizo sisi. Kama inakukiga na joto, shauri yako. Teremka chini.
Na namna hivi tumekufunulia Qurani kwa Kiarabu
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Maka
ili waonye watu wa
Katika nchi zilizomo pembeni mwake,
Na walio katika nchi ambazo ziko katika pembezoni mwake, Nao ni ulimwengu.
nao ni ulimwengu mzima.
Hapo mimi siwezi kosa kupita, imeandikwa kwa Qur'ani, nifanyeje? Nao ni ulimwengu mzima.
Usome. Kwani Maka iko katikati ya ulimwengu
Kwa hivyo Muhammad ametumwa kwa ulimwengu, maana Maka imeitwa the mother of the city.
mzima.
Kubali kataa, that is the mother of the city. Maka ndiyo mama ya miji. Hakuna mji ambao unatosha kuwa kama Maka. Wanakwenda mahujaji mamilioni pale katika that small city. Maka iko katikati ya jangwa, iko na kila kitu kinachohitajika duniani. Kuna baraka ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na dua, kuna dua ya Nabii Ibrahimu na baraka ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji mtukufu wa Maka ambao uko katikati ya dunia. Leta hiyo yako ya Yerusalemu na mimi nije niifute. Msomaji upo?
Nipo mwalimu.
Yesu ni mtume kwa kina nani? Alielezea hapa mwalimu, sijui walivaa miwani ya bao ama ilikuwaje. Hebu sikiliza hii. Alafu akasema kwamba ati hatuzungumzii ukuu, ati nitakuja niseme hatuzungumzii ukuu, twazungumzia utendakazi. Ulijua saa hii Ruto rais wa Kenya ni mkuu mpaka miisho ya dunia. Ruto akitoka hapa Kenya akienda Marekani anapokelewa kwa heshima kubwa sana. Akienda Israel anapokelewa kwa heshima kubwa. Akienda China bado ni boss Ruto, kwa sababu ni mkuu hadi miisho ya nini?
Ya dunia.
Ruto ndiye atakuwa rais wa Israeli ati kwa sababu akienda anapokelewa huko. Yesu ni mkuu hadi miisho ya dunia. Tunamuelewa Yesu ndiye anakuwa mtume wetu.
Hapana.
13:21 Matendo ya Mitume, muone huyu anajaribu kuguzaguza na hakuna devu, shidwe.
13.
Teremka chini.
Matendo ya Mitume
13:21.
13:21 Inasema
Ndio. Mimi nashukuru zangu zimeanza kutokea hapa wakati nazeeka zinaanza kutoka. Hii ni neema. Hii siwezi kata, nikikata hapa nitakasirikiwa. Siwezi toa. Ukitaka kujua kwa nini uje darasani nikufundishe. Haka ni muhimu sana. Mtoto anajua tofauti yangu na nani. Teremka chini.
Matendo ya Mitume 13
13:21.
21 Inasema hivi: katika uzao wake mtu huyo
Ndio. Inasema nini? Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yani
Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Haya maandiko si kwa sawa kabisa. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele, sikilizeni mtasikia.
Haivunjiki milele, mtasikia,
Ahadi ya Bwana haivunjiki.
haivunjiki milele.
Mungu anatoa ahadi, rudia tena.
Inasema
Alikuwa anajifanya anaongea na Yosefu. Wacha asikilize hiyo. Teremka chini.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani nani?
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Kwa nini hao wanamkataa Muhammad? 34:28 Qur'ani. Alafu kwanza alisema wao wakubali Muhammad kama mtume kwa sababu kuna wengine waliomtuma wanaoitwa nasi. Hii kitu utaacha paka lini? Utaishi kusema nasi paka lini? Teremka chini.
Qur'ani 34:28 Inasema hivi:
Ndio. 28. Ndio. Wanajadiliana, wanasema huyo mwalimu hapo hapo ameweka point. Teremka chini.
na hatukukutuma,
Hatukukutuma wewe Muhammadi, hatukukuleta isipokuwa kwa watu wote.
hatukukuleta ila kwa watu wote.
Amesema watu wote. Ruto anaweza kuwa ni rais wa watu wote, lakini wa Kenya. So Muhammad kusemekana ni kwa watu wote, yawezekana ni watu wote lakini Waarabu. Teremka chini.
Inasema na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri na muonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Kumbe wengi hawajui kwamba Muhammad ni nabii kwa watu
Wote. Wewe nini unafanya?
Msomaji akasema yeye haamini Muhammadi na hawezi kulazimishwa kumwamini Muhammadi.
Unaniletea pepo ya Kikristo.
Kuna Muislamu hapa hata amesikia uchungu. Usisikie uchungu wala usisikie vibaya. Dasha akisema hawezi muamini Muhammad ni haki yake. Wacha hata yeye. Yeyote akisimama akisema mimi siwezi kubali Muhammad ni mtume, mpe haki yake. Kama wewe ni msomi hauwezi shindanilia na yeye. Wakati amesema hayo, amenikumbusha maneno ya Qur'ani, nikasema kweli wale wa zama zile na hawa hawana tofauti, kwa sababu kina nani? 42 13 42 43
13:43.
3 Suratul Ra'd.
Inasema Inasema hivi 13,
Ndio tumwangushie hiyo, muhimu sana.
hiyo muhimu, hatuwezi muacha hivi hivi.
Hiyo mambo ya kujigamba siwezi amini Muhammad kuwa ni mtume, hatukulazimishi la ikraha fi dini. Wewe si ukae hivyo tu. Wewe unafikiria Mungu aliumba moto kwa sababu gani? Tembo asili
Hii ni special dedication,
special dedication hiyo.
Hii ni takeaway ya Dasha.
Ndio.
Inasema na wanasema waliokufuru,
Ndio. Aha. Wacha saa hii huyu ambaye amesema hapa Isiolo, mtume yuko hai. Wanasema waliokufuru, makafiri walimwambia mtume,
wewe si mtume,
wewe si mtume. Ikiwa mtume yuko hai, yuko Warabuni, yuko na hao Arabu, na walisema si mtume, itakuwa Dasha ambaye amezaliwa juzi Mkikuyu wa hapa nini Dodoli. Teremka chini.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu.
Ndio. Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anatosha shahidi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
na baina yenu kuwa mimi ni mtume,
Si nikwambia ametumana kitabu, inakuwa hivyo, namjua sana. Teremka chini.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Ndio na nitatoa nyingine utumane tena. Na pia yule mwenye elimu ya kitabu
kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
na nini ndio Kumbe sisi hatuna matatizo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Takbiru Islam. Naomba kijana kidogo kuja nikusalimie. Huyu kijana, wewe mwenye kanzu kuja.
Wewe uliyesilimu.
Kuja hapa ni huyo. Muhimu. Anaitwa Nurdin. Njoo Nurdin.
Njoo Nurdin, njoo.
Nani anamzuia tena? Waislam takbir. Waislam, Huyu kijana alisilimu hapa.
Achilia kanzu.
Wallahi leo nimesikia raha. Natoka msikitini nakutana na yeye akitoka msikitini. Ni raha si raha Waislamu?
Raha.
Mmoja tu. Hiyo yatosha. Yatosha. Hii ni neema na katika matunda ya da'wa Waislamu. Mtume anasema atakayemsilimisha mtu mmoja, atakayemtoa mtu mmoja katika giza akamuingiza katika nuru, mfano wake ni kama ametoa sadaka ya ngamia ngapi? Tena za kifalme. Wakati huo ni kama Mercedes Benz. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia katika libato, nani mjahidina wa Allah ambaye anatarajia kwamba kuna malipo siku ya kiyama na anatarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajitolelee 1000 katika hizo 10? Nani wa kwanza? Waislamu. Jazakallah shekhe wetu, Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu akupelekee, akuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, akujalie kuwa ni mjahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yako.
Amin. Amin.
Wa pili nani? Nani wa pili?
ID nene ya nani?
Wa pili na ulete.
Nyuma yako, nyuma yako pia.
Jazakallah, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki. Naona na kuna mwingine hapa, watatu hao tumepata. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu.
Amin. Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin.
Awajalie maelewano katika familia zao.
Amin.
Kama kuna matatizo yote, kuna mgonjwa, Mwenyezi Mungu aweze kumtatulia maradhi yake. Jazakallah kaka yangu, Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali akuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, akujalie kuwa ni mjahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yako. Haya, patiana namba yangu ya simu pale Hamisi. Haya, hao ni watatu. Wanne alikuwa wapi? Kunaye?
Wanne hapo. Pia Saidi, pia ukimaliza hapo kuna nyingine hapo. Hizo ni 4,000. Nani watano inshallah? Nani watano? Nani watano wapate dua ya kheri, dua ya wasafiri? Nani inshallah? Nani anajitolelea akiwa watano? Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki inshallah. 1,000 pesa kidogo sana, lakini kwa Allah ni mingi sana. Simu pale unayo hapo nyuma. Aya, nani 500? Tumepata 4,000, bado 6,000. Nani anajitolelea 500 inshallah? Jazakallah kaka yangu, Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko bali, akuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Kama ni mfanyabiashara, Mwenyezi Mungu abariki biashara yako. Kama unafanya kazi, Mwenyezi Mungu ajalie kazi yako iwe na baraka, upate chenye baraka, chenye kukunufaisha wewe na familia yako. Pia naona mjomba pale, Mwenyezi Mungu akubarikie, akufungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko bali, akuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, aipeleke bali. Already nimepata 5,000, bado 5. Waislamu nani 500? Naona kaka yangu pale, Mwenyezi Mungu akubarikie kijana mdogo. Kama kuna kheri iko bali, akuletee karibu. Insha Allah kujalie maelewano katika familia yako. Kama hujaoa akupe mke ambaye ni waheri, na kama uko na mke akujalie watoto ambao ni watoto waheri. Tusemeni amini Waislamu. Hii tulikuwa tushatia dua tayari. Jazakallah pia huyu ambaye aliyetoa hiyo, Mwenyezi Mungu ambarikie. Na pia kuna haya alikuwa ameahidi msikitini aweze kuleta nini ahadi yake, amuone Saidi. Walikuwa na Saidi msikiti ile ya kule hospitalini, kunaye alikuwa ameahidi Saidi kuwa na kitu alibakisha atamletea, insha Allah aweze kumuona Ustadh Saidi. Kwa hivyo wewe umeweka ngapi shekhe wangu? 500. Mwenyezi Mungu akubarikie, akufungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko bali, Mwenyezi Mungu akuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Tunaomba 200 mbili ikuje Waislamu. Nani anasimamia 200 inshallah? Leo ilikuwa siku ya Harambee. Nani anasema 200 kwangu inshallah Waislamu? Jazakallah, tulete tukuje kaka yangu kijana mdogo, Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko karibu, iko bali, Mwenyezi Mungu ailete karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Nimepata hizo ni 200. Dada yangu, Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya riziki, akufutie madhambi yako. Kama kuna kheri iko karibu, Mwenyezi Mungu haiko bali, Mwenyezi Mungu akuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Tukujeni Waislamu. Nani mwingine 200? Lavabol, lavabol, ken lavabol. Jazakallah. Mwenyezi Mungu awabarikie wote ambao wanajitolelea. Dasha anaona zikipita, lakini yeye ashalipwa, zake zimetoka Marekani. Yeye ashapewa, anazunguka hii Kenya yote kwa sababu yeye mwenyewe tayari ashazipata pata. Jazakallah. Mwenyezi Mungu awabarikie wote ambao wanatoa, wale ambao hawana pia Mwenyezi Mungu awape inshallah. Tusemeni amin.
Amin.
Maana kunao wengi ambao wamesimama hapa, sio kwamba pengine mtu amekazia, kuna mwingine hana. Mwenyezi Mungu ampe inshallah. Na wale vijana hawana kazi, Allah wajalie wapate kazi. Mimi naomba Waislamu tusikawie, ndio tuhesabu tupate hiyo shilingi ambayo imebaki, tupate angalau tujaze hiyo shilingi 10,000. Tuomba Waislamu walete, kila mmoja ajitolelee. Hussein, kuja fungue hapa. Fungua hapa ndio tuingie dakika zao 10, unajua wasije wakalalamika sana. Lakini lazima tufanye hivi. Hivi ndivyo tunaendesha dawa. Haya, tukujeni Waislamu. Kila mwenye 100, 50, 200, 20, kile ambacho umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuanguke hapa inshallah. Na kila hatua unayopiga, hata kama ni shilingi 50 unaleta, kama uko na tatizo la aina yoyote, tanguliza tatizo lako kwa Allah. Kwa utukufu wa sadaka unayoitoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Tukujeni Waislamu. Tukujeni, tukujeni Waislamu. Kila mmoja ajitolelee. Tukuje Waislamu.
Kujeni, kujeni. Tujaze hii 10,000 Waislamu. Tukujeni, tukujeni. Tujitolelee wazee wangu, Mwenyezi Mungu awajalie afya na nguvu. Awape umri wenye nguvu kabisa. Na awape mwisho ambao ni mwisho mwema. Tukujeni, tujitoleleeni, tujitoleleeni, tukujeni, tukujeni. Ehe, jazakallah dada zangu, Mwenyezi Mungu awabarikie. Kama kuna kheri iko bali awaletee karibu, kama kuna shari ambayo iko karibu aipeleke bali na nyinyi. Dada zangu leteni kabisa. Wanawake kwanza mnaambiwa mtoe zaidi, alafu unamsikia Dasha anasema hauwezi mtolea maiti sadaka. Nilimsikia akisema hivyo. Hiyo ndiyo kazi yake. Yeye kila kitu ni kukashifu, kila kitu ni kukanyanga shidwe. Dasha kwanza wewe umepewa nyingi, leta 5,000 hapa. Wewe unaokota mingi, leta 5,000. Gari yako nadhani saa hii inajazwa na 20,000. Mafuta uko na pesa mingi, lete 5 hapa. Usiniangalie kama ni mimi nimekufanya Mkristo. Lete 5 tukapelekee, tukatangaze dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah nadhani nitarejesha kwa mwenyekiti aweze kuwapatia muda wao, alafu tuhesabu gharama zenyewe. Ikiwa hazijatosha tutaweza kuangalia namna tutakavyomalizia.
Haya, shukran. Shukran za dhati, za 40, za 50. Shukran zaidi. Hey. Zaidi anaongeza zingine hapo ambazo sijazielewa. Naam, nafikiri mmefundishwa na mkaelezwa na ikaekwa bayana. Alafu Waislamu, mimi nilikuwa tu niwahusie kitu kimoja. Wallahi, jua kwamba hujapoteza muda wako wala hakuna kitu ambacho kimepotea wakati umetoka kwako ukaziacha shughuli zako zote ukaja ukasimama ukasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua kwamba jina lako limeandikwa na thawabu zako ziko kwa Mola wako. Muda huo uliotumia Mwenyezi Mungu akukubalie kwamba ulikuwa katika ibada. Hii ndio jihadi iliyobakia ambayo mimi na wewe hii leo tumejipata kwamba tumepatikaniwa ndani yake. Mwenyezi Mungu atutakabalie dawa hii na Mwenyezi Mungu atutakabalie yetu yote tuliyoifanya. Alafu namalizia na hadithi moja, kwa sababu mtukufu wa daraja Habibu na Mustafa sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye anayezungumziwa katika kiwanja hiki. Anasema, man ahaba lillah wa abghadha lillah wa atwa lillah wa manaa lillah faqad istakmala liman. Yani mwenye mtukufu wa daraja anasema yeyote miongoni mwenyu atakayependa si kwa sababu ya dunia, atakayependa mwenzake si kwa sababu ya kingine chochote isipokuwa amependa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo wallahi linatufurahisha nyoyo zetu Waislamu ni kwamba sisi mmeitikia mwito wa kuja, msiwe mmetupenda kwa sababu ya kitu kingine chochote isipokuwa kwa ajili ya Allah. Na ikawa mtu alichukia, alichukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkiitishwa sadaka mnatoa Waislamu, msitoe kwa ajili ya kitu kingine isipokuwa mmetoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa hadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad istakmala al-iman. Hiyo inaonyesha kwamba ukamilifu wa iman, na sote tunamuomba Mwenyezi Mungu atukamilishie imani yetu katika nyoyo zetu, atufanye thabit katika Uislamu na atufishe aliyekuwa sisi sote ni Waislamu. Tuseme amin. Na pia walioko katika mtandao, wallahi karibu tuwasahau, lakini hatuwezi tukawasahau kwa sababu wanatia mikono yao katika kutusupport, wanatutoa katika sehemu moja mpaka nyingine. Mwenyezi Mungu awalipe fi dunia hasana na akhira hasana inshallah. Mwenyezi Mungu awafanyie kila wepesi, kila chenyu ambacho mnakifanya Mwenyezi Mungu atie baraka ndani yake inshallah. Tusemeni amin. Tusemeni amin. Da. Nikungute kungu kungu. Haya, sawa. Nafikiri kwa ajili ya muda tusipoteze muda sana. Naona kuna ndugu yetu dakika 10. Nitamkaribisha kwa ajili ya hiyo. Wacha kwanza tumkaribishe Jose Kwa dakika 10, wallahi mmenitoa timing, alafu kama mngeniambia mapema ningekuwa nimefanya hivyo. Haya, dakika zako ni 10, ili tukaweze kuona itakavyokuwa inshallah. Haya, barakallahu fikum.
Haya, asante sana kwa sababu ya muda wa dakika 10, pande ya Wakristo kujibu Waislamu. Wakristo wa Isiolo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa Isiolo, Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu nimesikia ni hamjambo. Hiyo ndiyo salamu ya Waislamu. Sasa mada ambayo iko mbele yetu, tumesikia mtume wa ulimwengu ni nani kati ya Yesu na Muhammad? Nani amekuja kwa sababu ya watu wote? Mwalimu wetu ameanza vizuri na kuna challenge aliweka hapa ambayo walimu wa Kiislamu hawajajibu. Kama amekuja ulimwengu mzima, faida yake ni gani? Amekuja ulimwengu, lakini kwa faida gani? Si kusikia Muhammad amekuja kwa faida gani? Hebu kwanza mwalimu nisomee Yohana 1 anzia andiko lake la 6. Kwanza tuwasaidie kwa nini Yesu ni wa watu wote. Yohana 1 mwalimu nianzie 6 twende.
Inasema hivi katika 1:6, kitabu ni cha Yohana Injili.
Safi.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Aha. Safi. Twende.
Huyo alikuja kwa kushuhudia, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Aha. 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 Safi.
Huyo hakuwa ile nuru,
Yohana anasema kwanza yeye siyo ile nuru,
bali alikuja ili ashuhudie ile nuru.
Aha.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu
Safi. Huyu Yesu ambaye anakuja kama nuru, anatia nuru kila mtu.
akija katika ulimwengu.
Safi.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Ehe. Safi. Twende.
Alikuja kwake,
Sasa Yesu,
wala walio wake
Yesu kwanza tunaambiwa alikuja kwa wale walio wake.
hawakumpokea,
Sasa ndiyo hiyo, Bani Israeli kwanza amekuja kwao, hawakumpokea. Twende.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Safi. Wale wote ambao wamempokea na ambao ni nje ya Bani Israeli amewapatia uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo kwanza tunasikia Yesu amekuja wapi? Kwa Bani Israeli kama vile wamesema, lakini hapo ndio wamekwama. Alipokuja kwao walikataa kumpokea, lakini sasa akakuwa ni watu wote watakaomkubali amekubalika kwake. Sasa tuende mwalimu, kisha tutaangalia katika Korani kama Muhammad ametumwa kwa watu wote. Tuangalie Yesu amekuja. Yesu anakuja na faida gani? Hiyo hiyo Yohana 3 mwalimu 17 18. Tusikie.
3:17-18.
Kama Muhammad amekuja duniani hatukupata faida. Hebu tusikie Yesu na yeye amekuja ulimwenguni. Tuende 3:17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Safi, tunasikia Yesu ametumwa ulimwenguni, hakutumwa kuhukumu.
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Kupitia kwa Yesu ulimwengu unaokolewa. Faida ya kwanza. Yesu amekuja ulimwenguni kufanya nini? Kuokoa. Kwa hivyo kama unataka muokozi ni kwa Yesu peke yake. Wamesimama hapa dakika 15 na ingine 10, hatukupata faida ya Muhammad. Hatukuambiwa Muhammad amekuja ulimwengu kuokoa watu. Hiyo hiyo Yohana mwalimu 1:29 anasema vipi?
1:29, kitabu ni cha Yohana.
Anaitwa Yahya huyo ambaye ataongea katika hii aya. Anasema vipi?
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Safi. Ehe. Ndiyo. Safi. Tumeambiwa Yesu faida ya pili anachukua dhambi ya ulimwengu. Muhammad hatusaidii. Yesu anaokoa ulimwengu. Yesu anafanya nini? Anachukua dhambi ya ulimwengu. Sasa utachagua kufuata Muhammad ambaye hatujapewa faida yake, ama Yesu ambaye anaokoa ulimwengu na anafanya nini? Anachukua dhambi ya ulimwengu. Yohana 8 mwalimu, andiko lake ni la 12. Faida ya tatu.
8:12.
Yesu amekuja ulimwenguni. Maandiko yote ambayo yanatoa yanataja ulimwengu na yanasema faida yake. 8:12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Safi. Andiko la tatu, Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
ya ulimwengu.
Safi.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Asante. Yesu ameleta faida ya tatu.
Ulimwenguni na yeye ni nuru, ukimfuata hautatembea gizani. Yaani Yesu ni nuru ulimwengu, na ukimfuata hautatembea gizani. Ukifuata Muhammad, faida iko wapi? Hatujasikia. Wamesimama hapa karibu kutoka sijui saa ngapi, hakuna faida ya kufuata Muhammad. Yohana 17, mwalimu, enda andiko lake la pili. Yesu anasema vipi?
17:2, kitabu ni cha Yohana.
Anzia 1 ukienda 2. Yaani Yesu kwa ulimwengu na faida zake. Kisha tuingie kwa Koran. Hii mambo wanasema ya Muhammad kwa ulimwengu ni kweli? Twende.
Maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Safi. Safi. Ndiyo. Safi.
2, kama vile ulivyompa mamlaka,
Yesu anasema amepewa mamlaka.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Safi. Kama uko na mwili mkono juu. Kama uko na mwili mkono juu. Unaona?
Wengine hawana.
Mimi nashangaa. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Asante sana. Faida ya 4, Yesu anakupatia nini? Uzima wa milele. Amekuja ulimwenguni, ako na mamlaka juu ya watu wote, na anafanya nini na hao watu?
Mwalimu, hata tatu ni nzuri.
Anawapa uzima wa milele. Twende.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Safi. Safi. Uliyemtuma. Asante. Mungu pekee wa kweli. Andiko la muhimu sana. Faida za Yesu. Amekuja ulimwenguni kuchukua dhambi, kuokoa ulimwengu. Yeye ndiye nuru, na sasa tunasema tena anatupa uzima wa milele. Faida za Muhammad ziko wapi? Hakuna. Hakuna faida ya kufuata Muhammad. Hebu soma 18 hiyo hiyo Yohana mwalimu. Hapo hapo 18.
Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito cha Kedroni, palipokuwapo bustani.
Hiyo hiyo 17 18.
Oh, 17:18 inasema hivi katika 17:18.
Safi. Twende.
Biblia inasema hivi:
Safi.
kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Ametumwa wapi? Safi. Safi. Yaani Yesu tumemaliza na kusikia amefanya nini? Ametumwa ulimwenguni, naye ametutuma. Kwa hivyo kama vile mwalimu alitangulia kusema, sisi peke yetu wa Kristo ndio tuko na haki ya kuhubiria watu. Hawa hawana, sababu hakuna mtu amewatuma kwenda kuhubiri. Hebu sasa tuende kwa Korani mwalimu. Korani kama ya baruani hivi, tusikie kama haya madai ya Muhammad ni ya kweli. Hebu 14 mwalimu, ama 62:2 ndani ya baruani.
62:2.
62:2 tusikie vipi? Muhammad na yeye ametumwa wapi?
Inasema hivi 62:2, kitabu ni cha Qur'ani. Inasema yeye ndiye aliyempeleka mtume kwenye watu wasiojua kusoma.
Safi. Yaani tunaambiwa Muhammad ametumwa kwa watu wasiojua nini?
Kusoma.
Nani hajui kusoma hapa? Ili umuite mtume wako. Nani hajui kusoma hapa?
Wote wanajua.
Hata hawa wanakubali Muhammad sio mtume wao, sababu andiko linatoka linasema ametumwa wapi? Kwa watu wasiojua kusoma.
Kwa watu wasiojua kusoma.
Hata huyu Wambogo amesimama hapa, anajua kusoma, anajua kuandika. Na haya inatoka ndani ya Qurani inasema Muhammad ametumwa kwa watu wasiojua nini?
Kusoma.
Na kuandika. Andika hiyo, usisahau na usirudie tena hapa. Haya, hebu tuende mwalimu katika 42:7 ndani ya baruani tu. Sababu alitoa katika Farsi akasema Muhammad ametumwa wapi? Katika pembe za dunia. Akaongeza maneno yake pale akasema ati ni ulimwengu mzima. Sasa kama Qurani ni moja, hata baruani iseme hivyo.
42:7 inasema hivi: na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa mama wa mji na walio pembezoni mwake, na uwadhihirishie na siku ya makutano.
42:7. Safi. Safi.
Haina shaka hiyo, kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine motoni.
Hapo hakuna neno limepatikana ulimwengu. Huyu alikuja akasoma tafsiri ya Farsi, ameongeza maneno yake.
Sababu lazima watetee na walazimishe ya kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wote. Hakuna andiko kama hilo ndani ya Qurani. Yaani alikuja kuongeza mambo yake. 13:7 bado hiyo hiyo baruani.
13:7.
Tusikie huyu Muhammad mambo yake vipi. Kwa hivyo tumesikia yule wa faida peke yake ambaye anakupatia uzima wa milele, ambaye anaokoa ulimwengu, anachukua dhambi ya ulimwengu. Ukimfuata hautakuwa kwa giza, ni Yesu peke yake. Hakuna faida ya kufuata Muhammad. Twende.
Na wale waliokufuru husema, mbona hatukuteremshiwa muujiza?
13:7.
Ndiyo, njoo hiyo. Suratul Ra'd. Inasema, na wale waliokufuru husema, mbona hatukuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wako mlezi?
Safi.
Hakika wewe ni mwonyaji, na hakika na kila kaumu inakuwa na kila kaumu inakungoa.
Safi. Endelea safi.
Mwenyezi Mungu anajua mimba abebayo kila mwanamke.
Nadhani hilo silo andiko nilikuwa natafuta mwalimu. Hebu 14:4. 14:4.
14:4.
Tulieni, tulieni. Hakuna faida itapatikana ya Muhammad. Mupige kelele msipige, Muhammad hana faida. Kama ana faida andiko litatoka. Wewe mwenyekiti, ambia watu watulie. Tulisema mkutano ni wa amani. Mimi nasahau, mimi ni mtu. 14 mwalimu 4. Hebu tuende katika hiyo ya baruani. 14:4 inasema vipi?
14:4 inasema hivi katika 14:4 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Qur'ani inasema hivi katika 14:4 inasema, na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi wa kaumu yake, ili apate kuwabainishia.
Safi. Asante.
Basi Mwenyezi Mungu humwacha akapotea amtakaye, na kumung'oa amtakaye, naye ni mtukufu.
Safi. Asante. Andiko linasema Mwenyezi Mungu anatuma nabii kwa watu wa kabila yake. Qur'an 14:4. Ili ukuje upinge. Haitawezekana Muhammad awe ni Mwarabu na ametumwa Isiolo. Nashukuru Mungu awabariki.
Aya, asante. Anaitwa Jose. Asante kwa kujichanganya mwenyewe. Unajua mdomo haulipii kodi. Alafu pia njia nyingine ya kuzuia usinuke mdomo ni unapiga mdomo pa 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 pa. Dasha anaelewa hiyo. Sisi faida ya kumfuata.
Wia inaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum.
Inasemaje? Aha.
Inasema Khadija radhiallahu anha akaondoka na kwenda naye kwa Waraq ibn Wafil ibn Asad ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake.
Aha. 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 Naam. Aha. Naam. Aha.
Khadija huyo alikuwa ni Mkristo.
Aha. Sasa huyu tunaambiwa kwamba Khadija wakati Muhammad amepewa Qur'ani, ametoka na Khadija akaenda kwa mtu ambaye anaitwa Waraka bin Naufal ambaye alikuwa ni dini gani?
Mkristo
Mkristo. Endelea.
wakati wa ujahilia, na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania,
Ehe. Kwa hivyo alikuwa pia huyu mtu anaandika Injili kwa lugha ya Kiebrania. Endelea.
yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka ayaandike.
Ehe. Naam. Ehe.
Alikuwa ni mzee kikongwe kipofu.
Naam. Naam.
Akamwambia Khadija radhiallahu anha, ewe mtoto wa ami yangu, sikiliza kutoka kwa mtoto wa ndugu yako.
Naam. Naam. Naam.
Waraka akamuuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, unaona nini?
Waraka kauliza, ewe mtoto wa ndugu yangu. Ehe.
Akamweleza kuhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kheri ya mambo ambayo ameyaona.
Ehe. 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 Naam.
Waraka akamwambia, huyo ndiye Namus.
Ehe. Sasa Mtume Muhammad amekabwa na kiumbe kwa pango fulani, ameendea Mkristo anaitwa Waraka bin Naufal, anamuuliza huyo aliyenitokea ni nani? Huyu Waraka anamwambia kwamba huyu anaitwa Naamus. Sijui kama Wakristo wanajua mtu anaitwa Naamus.
Hapana.
Naamusi ndio amemtokea Muhammad, anampatia utume. Swali langu la kwanza katika hiyo aya, huyu Waraka bin Naufal alikuwa ni Mwarabu au alikuwa ni Muibrania? Na kama alikuwa ni Mwarabu na Yesu alitumwa kwa Waibrania, kwa Wayahudi, ilifanyikaje akawa Mkristo? Swali langu ndio hilo. Sehemu ya B ya hiyo swali, sehemu ya B. Kwa hiyo hiyo swali hapa tunaambiwa kwamba Nisomee. Nisomee, time bado kidogo.
Oh. Wakeze Mtume ukurasa 13.
Naam.
Inasema Mtume ulipomchukua usingizi.
Aha. Aha.
Inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kaishatimiza miaka 40.
Naam. Naam.
Mtume ulipomchukua usingizi, alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake Waraka ibn Nawfal, padri wa Kinasara.
Aha. Naam. Aha. Aha. Sasa huyu alikuwa ni padri. Mtume Muhammad.
Waraka akamjuvya haya.
Naam.
Yule padri akamwambia, utume huo kashapata utume mumeo.
Aha. Aha. Sasa mimi ningependa kuuliza Waislamu swali la pili, kwamba huyu padri ambaye tunajua ni priest anaambia Muhammad, wewe umepata utume. Je, padri ndio upeana utume wa kanisa?
Waislam, inna lillahi, msiba si msiba. Yani amejifukia mwenyewe, acha tumtilie mchanga juu alafu tumwekee msalaba juu yake. Haya, karibu mwalimu.
Huyu Yusufu itabidi arudi Isiri, kwa sababu maswali yake hata haelewi ni nini tunazungumzia hapa. Mambo ya kuniuliza Waraka ni nani, hiyo sio mada ya leo. Mada tunauliza kati ya Yesu na Muhammad nani mtume wa dunia nzima. Mambo ya Waraka ni nani, hiyo ni shida yenu. Waraka ni nani ama ni nani, tutaweka mada ya Waraka siku nyingine, au sio Saidi?
Kabisa.
Sisi mambo ya Waraka inatuhusu nini leo?
Alafu mambo yenyewe ni wakati wa ujahilia.
Ya ujahilia, unaona? Hiyo sio mada, na wala hakuna andiko wala kalimpatia Muhammad utume, ila tu yeye alisema kwamba ni mtume. Aliyempatia utume nani? Twende sura ya 96.
96.
Suratul Alaq. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Ikra wa rabbukal akram. Twende tanbihi yake.
Inasema Inasema hivi.
ndio. Aha.
Kidogo tu mwalimu.
Harakisha, giza inaingia na unajua leo ndio leo tunasafiri. Baada ya sala tunasafiri kweli. Teremka chini.
Haya, nafika mwalimu.
Aha.
Tumetangulia kusoma katika sura ya Dhuha.
ndio Bwana wetu
maelezo ya aya 8.
Ndio.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu na hajui namna ya kuongoa Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kumwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hirai karibu ya Maka katika kuabudu,
ndio, ndio, ndio ndio, ndio. ndio, ndio. ndio, na haya maneno yamenukuliwa katika Sahihi Bukhari. Teremka chini.
Mara
Bukhari amezungumza haya maneno. Teremka chini.
Mara alimtokea malaika akamwita.
ndio, Mara alitokewa na malaika akamuita, Yule malaika akamwambia, ewe Muhammadi, Kwa hivyo malaika alijitambulisha kuwa yeye ni nani?
E Muhammad. mimi ni Jibril. Yeye ni malaika
Jibril. Teremka chini.
E Muhammad, mimi ni Jibril.
Ndio.
Na nitatiza.
Wewe Wako sokoni.
Songa huko.
Teremka chini.
Mimi ni Jibril.
Ndio.
Na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammadi
Kwa viumbe.
Kumbe aliyemwambia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni Jibril alayhi salatu wasalam, Malaika wa Allah wa Mwenyezi Mungu.
ambaye ni malaika wa nani? Je, hayo maneno ni kweli ama si kweli? 297 falsi.
297.
Ndio.
Inasema hivi.
Angalia nani kampa utume Muhammad. Hiyo ni mada nyingine mmeleta hapa. Teremka chini.
297.
297.
Inasema Sema.
ndio. Sema.
Anamfanyia ushindi Jibril.
Anayemfanyia uadui Gabrieli ama Jibril.
Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Kwa kuwa malaika Gabrieli ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Asiyopelekea Mayahudi.
Hakupelekea Mayahudi.
Ni bure.
Ni bure.
Hana kosa Jibril.
Hana kosa malaika Gabrieli.
Kwa hakika.
Kwa hakika malaika huyu
yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya nani? Kwa hivyo aliyemletea Muhammad utume kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nani?
Malaika Jibril.
Alipomletea utume anamwambia Muhammad ni mtume kwa Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo ama Waarabu peke yake. 25:51 Qur'ani.
25 51 Qur'ani.
Ndio. Inasema nini?
Inasema
kitu imeenda shule. Sikiliza. Sikiliza vile debate hufanywa.
Na kama tungetaka,
maana Yosefu wa Isiri kidogo paka apelekwe chuoni. Teremka chini.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, hata hapa Isiolo kungeletwa mtume.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu 15:24 Mathayo.
kwa watu wote.
Ndio.
15:24 Mathayo Mtakatifu 15.
Ndio. Ndio anasema katika Qur'ani, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Yesu anasema katika Qur'ani hayo maneno, katika Biblia anayarudia. Rudia andiko.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa mimi Yesu isipokuwa kwa kondoo waliopotea.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Usahau anasema musadika lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiru bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Ahmad
Wapi? 16:12 kitabu cha Yohana. Ndio.
16:12 Yohana 16 12
Ndio. 12. Yesu anatoa habari njema ya mtume ambaye atakuja nyuma yake, ambaye huyo mtume jina lake litakuwa ni Ahmad Muhammad, na maana ya majina haya yote mawili ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno mazuri na vitendo vizuri na kila chake, kwani vyote ni vya Muhammadi. Lakini hawa wakubali, wachana na Biblia, tuwapige shindano take away andiko la kusoma wakipeleka gari wakirudi Nakuru na wale wengine wakirudi Isiri. 22:15 Qur'ani. Hiyo ni shindano inaitwa full dose, andiko la take away.
22 22 22:15.
15 Qur'ani. Hiyo ni zito.
Anayedhani ya kwamba
Ikiwa wewe unadhani ya kwamba
Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
hatamsaidia mtume katika dunia na akhera,
hatosaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia na ahera, basi afanye nini?
basi afunge kitanzi juu, akisha jinyonge.
Kama hutaki kuona Muhammad akiwa mtume wa dunia nzima, kanunue kaba ujinyonge.
Mwalimu alizie na Qur'ani ile nane ngapi?
Ndio 8:24 faida ya Muhammad.
Nane ngapi? Awe sikiza faida ya Muhammad.
Anaitwa Jose Maina.
Sikiza. Enyi mlioamini,
Sikiliza faida ya Muhammad. Enyi mlioamini,
mwitikieni Mwenyezi Mungu
muitikieni Mwenyezi Mungu jemedari wa umma huu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
na mtume anapokuitieni la kukupeni
Ndio nini?
uzima wa milele,
Wa milele. Takbir. Kwa hivyo ukifuata Muhammad unapata uzima wa nini?
wa milele.
Ndugu zangu Waislamu, kwanza ni shukurani za dhati sana kwa Waislamu wa Isiolo wote ambao wamekuwa na sisi.
Sio.
Pia tunamshukuru Dasha, japokuwa ametoka safari ndefu sana kutoka Nakuru mpaka hapa, ati amekuja kutetea Ukristo, lakini hakubahatika kupata hata Muislamu mmoja amekuwa Mkristo. Ila tunasema fanya bidii sana, ukitaka kuokoana Nakuru huko, hapa Isiolo hakuna mtu ataokoka. Hapa ni kusilimisha tu, ndio desturi ya hapa Isiolo, kuokoka hatoki. Wewe unafikiria hii ni wakati ile Waborana walikuwa wakipigwa mihuri? Waborana walielevuka, wote ni Waislamu. Hakuna Mborana anatoka kwa Uislamu siku hizi, wote ni Waislamu. Hii ni neema, wote wanaingia katika dini. Kwa hivyo tunashukuru pia kwa ujio wenyu, na tumesema leo ni mkutano wetu wa mwisho, tumemaliza hapa, na tuko na mkutano pia wa Marsabit, kuna mkutano wa Moyale ambao utakuwa katikati ya mwezi huu. Mungu akipenda tutakuwa na mkutano wa Marsabit na tutakuwa na mkutano Moyale insha Allah. Haya. So kwanza tuombeane dua. Abdulkadiri, tuomba dua zako pia utuombee. Sisi ni wasafiri, twakuombea kwanza afya, kwa sababu amekuwa shekhe wetu amekuwa mgonjwa kwa muda. Saa hii alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anazidi kumpa afya. Huyu ni kipenzi cha Allah na huyu ni kigogo wa da'wa hapa Isiolo. Mkubali mkatae, wallahi sisi tunapotaka kufanya da'wa, fikra yetu ya kwanza inakujaga huyu bwana, na huyu bwana akisikia ni muhadhara, akisikia ni dawa inakuja Isiolo, wallahi hanaga upigamizi, hajawahi piga, hajawahi kosa kuwa na sisi katika dawa. Tunamuombea afya, tunamuombea baraka, Tunamwombea maelewano katika familia yake. Na pia mimi hata kama si mwenyeji wa Isiolo, mimi ni shemeji yenu. Nimeoa hapa Isiolo, mke wangu ni kutoka hapa Isiolo. Na baba mkwe ni mgonjwa, naomba tumtilie Fatiha, ni mgonjwa sana. Tusome Fatiha kwa ajili ya maradhi yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah mjalie shifa, afya na nguvu. Ustadh, tuomba kauli yako ya mwisho na pia baada yako umpe dasha.
Inshallah taala tumeshukuru wageni wetu ambao wametutembelea na tumekaa kwa muda huu ambao tumeweza kukaa. Alhamdulillah, mkutano ulienda vizuri sana mashaallah, na inshallah taala waende salama, na wakipata nafasi nyingine pia wakuja tutembelee inshallah taala, tuzidi kuweza kufanya da'wa hii ambayo imeingiza wengi sana katika dini ya Kiislamu inshallah taala. Kwa hivyo mimi nasema rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Karibu mchungaji.
Na mimi langu kwanza ni kuwashukuru Waislamu pamoja na Wakristo ama wote ambao wamehudhuria mkutano katika mji huu wa Isiolo. Ninawashukuru kwa sababu ya kudumisha amani. Mkutano wetu umekuwa wa amani na sisi kama Wakristo tumefurahia sana. Wakati mwingine inasemekana mkutano Isiolo haufanyiki, lakini sasa imeonekana ya kwamba Isiolo mkutano unaweza fanyika na amani bado ibaki. Kitu kingine ambacho ningetaka kusema ni ya kwamba sisi hatuna tabia ya kwamba tukimbatiza mtu tunaenda tukitangaza. Kwa hivyo hiyo, yule anayejua yule ambaye anaokoka ni Mungu. Sisi kazi yetu ni kufikisha, na tumefikisha ujumbe sisi, na tutaondoka kesho asubuhi na tutaelekea mkutano mwingine kama huu, na sijui kama Waislamu wataleta walimu kama vile sisi tulivyokuja. Tunaanza mkutano katika tauni ya Meru. Tukitoka hapa sisi tunaenda kufunga mitambo yetu Meru, kusoma Qur'ani na Biblia, na bado Waislamu wanaalikwa. Kwa hivyo muweze kubarikiwa nyote mahali popote mlipo. Naomba niongee na watu ambao wanafuatilia katika mtandao wa YouTube, niweze kusema ya kwamba wale ambao waliweza kushughulika na mkutano huu, Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Tunajua tuko pamoja katika safari yetu ya kuelekea Meru, bado tutakuwa pamoja na nyinyi.
Hiyo shikanishe.
Mbarikiwe na kazi hii, tutaendelea mpaka siku tutatoa pumzi ya mwisho. Asante.
Tunashukuru sana pia wafuatiliaji wa Yusuf Dawa katika YouTube. Tunao ndugu zetu wazuri Waislamu kutoka Oman, kutoka katika mji wa UK kule USA, Marekani, Denmark, kila kona, ambao wanatufuatilia kutoka Warabuni, kutoka hapa kwetu nchini Kenya. Pia tunaomba muweze kuzidi kutusupport. Tunahitaji support zenu katika huu mkutano wa Isiolo. Hatujakuwa tukidai support yoyote huko katika mtandao, lakini tuomba muweze kuweka support zenu tuweze kuendeleza da'wa, maana sasa hivi kuna misafara mingi ya da'wa, walimu tuko wanne. Kwa hivyo wanaotufuatilia katika mtandao tuomba sadaka zenu ama support zenu, na pia tunamwombea baraka Muislamu ambaye kutoka Mombasa ambaye ametunywesha maji jana na leo. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, na pia mwenye kutusaidia na stima kutoka hapa Isiolo, Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki. Na pia wale ambao wametusimamia hapa Isiolo, Isiolo wamejikakamua sana sana sana, ndiposa hatukuwa tunaitisha katika mitandao, kwa sababu Waislamu wa Isiolo wamesimama na sisi sana. Mwenyezi Mungu awabariki Waislamu wa Isiolo. Kama kuna kheri iko bali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu awapelekee bali. Pia kuna waliotusimamia lunch toka tulipofika hapa. Kuna sehemu tulisimamia lunch ya siku zote. Yule ambaye alijitolelea Na akatutengenezea hiyo lunch. Mwenyezi Mungu ambariki, ampe afya na nguvu, amuondolee hasad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.